Ishara 10 kutambua kipawa cha mtoto wako. Kila mtoto anapokuwa tayari amezaliwa anakuwa na kipawa cha kipekee ambacho Mungu amekuwa amempatia kwa ajili ya kusudi maalum. Kwa kila mtoto anakuwa na kipawa cha kipekee kwenye maisha yake. Umeweza kuwa na watoto wengi lakini hujawahi kutambua vipawa vya watoto wako. Leo imekuwa ni siku ya kipekee sana kwako kujifunza pamoja nami mtumishi wa Mungu Preacher Timothy Raphael Kuleguje ili uweze kujifunza ishara 10 kutambua kipawa cha mtoto wako. Na kama ni mgeni kabisa kwenye channel ya Jehova Media TV Online, bonyeza kitufe chekundu yani subscribe, kuwa mtu wa kwanza kupata mafundisho mbalimbali ndani ya Jehova Media TV kila siku. Na karibu uweze kujifunza pamoja nami ishara 10 kutambua kipawa cha mtoto wako. Zifuatazo ni ishara 10 ambazo zinaweza kukusaidia kutambua kipawa cha mtoto wako. Nitakuwa nimeambatanisha na vipawa mbalimbali. Kwa siku ya leo utaweza kujua kwamba mtoto wangu ana kipawa fulani na kuweza kumsaidia kufikia malengo ambayo tayari anayo. Cha kwanza kabisa au ishara ya kwanza, kujitolea na huduma kwa wengine. Kujitolea na huduma kwa wengine. Watoto wenye kipawa cha huduma wanapenda kusaidia wengine na kuonyesha huruma, kama inavyoelekezwa kwenye Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 25. Yesu alisema kwamba inapendeza zaidi kutoa kuliko kupokea. Kwa watoto wenye kipawa cha huduma na kuwasaidia watu wengine ni watu ambao wanapenda sana kujitoa. Kwa huyu mtoto moja kwa moja anakuwa ana kipawa cha huduma na kuwasaidia watu wengine. Kwa anakuwa na ile hali ya kujitolea na kuwasaidia watu wengine. Ishara ya pili, uwezo wa kuongoza na kuhamasisha wengine. Uwezo wa kuongoza na kuhamasisha wengine. Mtoto mwenye kipawa cha uongozi atakuwa na uwezo wa kuhamasisha na kuongoza wengine na kuwa mfano bora, kama ambavyo inaelekezwa kwenye maandiko matakatifu, Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12. Unaona pale ambapo mtume Paulo anamhimiza Timotheo, anasema kwamba usikubali mtu yoyote akudharau kwa sababu ya ujana wako. Kwa watoto wengi ambao kuwa na vipawa vya uongozi wanakuwa ni watoto ambao wanasikika wakiwa na watoto wengine. Kwa lazima unaona ishara hizi, mtoto wako anasikika anapokuwa na watoto wengine, akiongea watoto wengine wanafuata ile ambayo ameongea yeye, pamoja na wengine wameongea, lakini wazo lake linakuwa juu kupita mawazo ya watoto wenzake. Kwa huyo mtoto tayari anakuwa na roho ya uongozi, na hii ni ishara ya pili kabisa. Na ishara ya tatu, kutambua kipawa cha mtoto wako ni uwezo wa kuelewa mambo ya kiroho. Ishara ya tatu nimesema kwamba uwezo wa kuelewa mambo ya kiroho. Kwa Biblia inatuonyesha kuwa watoto wanaweza kuwa na uelewa mzuri kuhusu mambo ya kiroho. Mtoto ambaye ana kipawa anaweza kuelewa kwa ufanisi mambo ya kiroho kuliko watoto wengine. Katika Mathayo 18 mstari wa 3 unaweza kusoma ukaona jinsi gani mtoto ambaye anakuwa na uwezo wa kuelewa kuhusu mambo ya kiroho. Kwa mtoto ambaye ana kipawa kuhusu mambo ya kiroho anaanza kuwa na uelewa. Unakuta mtoto bado ni mdogo sana, lakini anakuwa na zile chembe chembe za kuanza kuelewa mambo ya kiroho. Anakuwa na ufanisi katika kuyazungumza maneno ya Mungu, anakuwa na ufanisi katika kung'amua vitu ambavyo ni vya kiroho na kuwa na imani ambayo ni thabiti. Kwa hiyo ni ishara ya tatu. Ishara ya nne, kujua kwamba kipawa cha mtoto wangu ni kipi. Uwezo wa kufanya kazi kwa bidii. Uwezo wa kufanya kazi kwa bidii. Mtoto mwenye kipawa cha bidii atafanya kazi kwa moyo wake wote na atakuwa na umakini kwa kila jambo ambalo atakuwa analifanya. Kwa mtoto ambaye anakuwa na uwezo wa kipekee sana katika kufanya mambo yake kwa bidii, pia anakuwa anafanya mambo yake yote kwa umakini.
Kwa mtoto ambaye anakuwa na kipawa hiki anafanya mambo yake kwa bidii, kama ambavyo inaelekezwa kwenye Wakolosai sura ya 3 mstari wa 23 inavyosema kwamba lolote mfanyalo fanyeni kwa moyo wenu wote, kana kwamba mnafanya kwa Bwana wala si kwa mtu. Kwenye Wakolosai 3:23 anaelekeza kwamba lolote ambalo mnakuwa mkilifanya mlifanye kwa bidii, kana kwamba mnafanya kwa Bwana na wala si kwa mtu. Kwa mtoto ambaye anakuwa na roho au anakuwa na kipawa cha bidii, anafanya mambo yake kwa bidii. Kwa hii ni ishara ya nne, uwezo wa kufanya kazi kwa bidii. Kwa kama una mtoto ambaye anafanya kazi kwa bidii, elewa kwamba huyo mtoto ana kipawa cha bidii katika kufanya mambo yake, na huyo mtoto anaweza kufanikiwa zaidi katika maisha yake. Anakuwa ni mtoto ambaye anaonyesha bidii kwa jambo ambalo liko mbele yake, ambalo ameamriwa kulifanya au ameamua kulifanya. Huwa anafanya kwa moyo wake wote. Huwa haangalii kwamba fulani hajafanya mimi nisifanye. Anafanya kama nafasi yake, anajisikia furaha kufanya jambo lile. Na ishara ya tano ni kipawa cha kuimba au kupiga mziki. Watoto wenye kipawa cha mziki wanaweza kuwa na upendo na shauku ya kuimba au kupiga mziki. Kwa wazazi wengi wamekuwa hawachukulii maanani watoto wenye vipawa vya kuimba na vya kupiga mziki. Kwa Mungu amekwisha kugawa vipawa vya kupiga mziki na vipawa vya kuimba. Maana kwenye Zaburi ya 33 mstari wa 3 amesema kwamba mwimbieni wimbo mpya, pigeni kwa ustadi na kwa sauti ya shangwe. Kwa Mungu mwenyewe ashagawa vipaji na karama za uimbaji na upigaji wa vyombo vya muziki. Kwa mtoto mwenye kipaji kama hichi ni mtoto ambaye anapenda, anakuwa mbunifu katika uimbaji na katika upigaji wa muziki. Kwa kama mzazi, unapokuwa na mtoto wako ana ile hali ya kuimba, ana ile hali ya kupiga muziki, unaweza kuchukua hatua mahususi kumwendeleza mtoto wako ili aweze kufikia ndoto zake ambazo anazo, kutimiza lile kusudi maalum ndani ya maisha yake. Ndio maana kuta mtoto hajajifunza mwanzoni kuimba, lakini anapopata mazingira ambayo ni favorable kwake, anapata uwanja mpana wa kuimba na kuweza kujulikana duniani kote. Ndio maana ukiangalia katika hali ya mazingira ya kawaida ambayo tunaishi, waimbaji wengi wanakuja kujulikana wakishakuwa wakubwa zaidi. Ni waimbaji wachache sana ambao wanajulikana vipaji vyao wakiwa bado watoto, kwa sababu wazazi wanashindwa kuwapatia nafasi ya kufanyia kazi vile vipaji na karama ambazo tayari wanazo. Kwa kama mzazi lazima utambue ishara hizi ili uweze kumsaidia mtoto wako kufikia kusudi la Mungu katika umri ambao ni mahususi na kuweza kufanyia kazi kile kitu ambacho anakipenda. Na hatua ya sita ambayo unabidi ufahamu au ishara ya sita kujua kipawa cha mtoto wako, kuwa na tabia ya msamaha. Watoto wenye kipawa hiki ni wale ambao wanajua msamaha na mara nyingi wana uwezo wa kupuuza makosa ya wengine na kutafuta upatanisho. Hawa ni watoto ambao wanakuwa na kipawa cha kipekee sana, wanatambua kuhusu msamaha. Ni watoto ambao wanapenda sana kuachilia, hawataki kushika sana watu ndani ya mioyo yao. Wanajua kwamba nikimshika mtu ndani ya moyo atanikwamisha kufikia hatua zangu za mafanikio. Kwa watoto hawa wanakuwa ni wepesi sana kuachilia wenzao na kutafuta suluhisho. Hata kama atakuwa amekwazana na mwenzake, anakuwa anasumbuka sana kwenye nafsi yake, anajaribu kutafuta mtu ambaye anamzidi umri, kutafuta suluhisho ili aweze kupatanishwa, aweze kufanya mambo yake kwa uhuru. Anakuwa ni mtoto ambaye hajisikii amani. Hata kama na watoto, utaanza kumuona kama amekuwa amekwazana na mwenzake au amegombana na mwenzake katika shule au katika mazingira ya jamii, unakuta hana amani siku hiyo. Kwa hiyo unapoona mtoto hana amani, ni mtoto ambaye ni mnyonge, hujamzoea kwenye hali hiyo, lazima ukae chini uanze kumuuliza, mwanangu, kuna shida gani? Anapokuwa umemuuliza, anapata uwanja wa kukuelezea shida ambayo inamsibu. Anapokuwa amekuelezea moja kwa moja, unaweza kumsaidia ili kuweza kukuza kile kitu ambacho Kimo ndani yake. Kwa mtoto anakuwa anafuata maandiko kama ambavyo imeelekezwa kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 18 mstari wa 21 hadi 22. Yesu Kristo mwenyewe anazungumza kuhusu msamaha, anasema kwamba sameheni 7 mara 70. Kwa mtoto kama huyu anakuwa na ile roho ya kuachilia watu, hahitaji kubebelea watu ndani ya moyo wake. Kwa na watu wengi kabisa wamekuwa wakiishi maisha ambayo wamebebelea watu ambao wamewakosea ndani ya mioyo yao. Kwa jifunze kuachilia watu ambao wamekuwa wamekosea kwenye maisha yako, ili nao uweze kukuza uwezo wako wa ndani katika kufanya au kufikiri vitu ambavyo unavifanya. Lakini kwa leo nipo kuhusu ishara za kutambua kipawa na karama au kipaji cha mtoto wako. Twende ishara ya 7, ni upendo wa kweli na kuhurumia watu wengine. Upendo wa kweli na kuhurumia watu wengine. Ili uweze kutambua kipawa cha mtoto wako, lazima ujue hii ishara ya 7, upendo wa kweli na kuhurumia watu wengine. Watoto wenye kipawa cha kuhurumia na kuwajali watu wengine na kuonyesha upendo kwa watu wengine, hasa wanahitaji msaada au faraja. Hasa wale watu ambao wanakuwa wanahitaji au watoto wenzao wanahitaji msaada na faraja, wanakuwa ni watoto ambao wanajua kucare different, yani wanajua kucare wenzao tofauti, wanajua namna gani wawasikilize wenzao, wanajua namna gani waweze kuwafariji wenzao. Kwenye Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 7 hadi 8 inatufundisha kuwa na upendo kwa kila mmoja, maana Mungu ni pendo. Kwa mtoto kama huyu anakuwa na ile hali ya kuwahurumia watu wengine, anakuwa anaonyesha upendo kwa watu wengine. Huyo mtu anakuwa ana kipawa ambacho kiko ndani yake, na unakuwa moja kwa moja unatambua kwamba huyu mwanangu ana kipawa ambacho ni muhimu sana katika jamii. Watoto wengi ambao wana kipawa hiki ni mara chache sana kukuta watoto kama hawa. Hata kama mtu ni mgeni, anaweza kumchangamkia, anaweza kumuuliza kitu gani ambacho anataka, aweza kumsaidia. Katika udogo ule ule mtu anashangaa, mbona huyu mtoto mdogo sana, lakini yule mtoto anakuwa na upendo wa ndani katika maisha yake. Na ishara ya 8, uwezo wa kutoa mashauri ya busara. Uwezo wa kutoa mashauri ya busara. Watoto wenye kipawa hiki wanaweza kutoa ushauri wa busara na hekima kwa wengine. Mara nyingi hutumia maoni ya Mungu katika kutatua matatizo. Mara nyingi wanatumia maoni ya Mungu katika kutatua matatizo. Unaweza kukuta mtoto ni mdogo sana, lakini jambo ambalo analizungumza, mtu mkubwa unakaa chini kusema kwamba amesema huyu mtoto au kaambiwa, kumbe tu ni kipawa ambacho kiko ndani yake. Unakuta kizungumza neno, hata kama ni mtu mzima ulikuwa umekaa huko kwenye hali ya mawazo, unaanza kufikiria kwamba kama huyu mtoto mdogo anaamini kwamba hii hali inaweza kuondoka. Unakuta mara nyingi watoto kama hao wanawatia faraja mama zao. Mtoto ni mdogo sana, anamwambia mama, usilie, haya yatapita tu. Unaanza kujiuliza, huyu mbona bado mtoto mdogo sana? Kumbe ana kipawa ndani yake. Kwa mzazi, kazi yako sasa kutambua ishara hizi, uweze kutambua kipawa ambacho mtoto wako anacho. Kwa katika Yakobo sura ya 1 mstari wa 5 inaonyesha kuhusu hekima ya kimungu. Kwa watoto kama hawa wanakuwa wamejaliwa, wamekuwa wako gifted kabisa kuhusu hekima ya kimungu. Kwa lazima ujue kwamba mtoto wangu amepewa hekima ya kimungu. Kwa kama amepewa hekima ya kimungu, amepewa hekima ndani yake, wanakuwa ni watoto ambao wanaweza kuzungumza pointi za kusikika ndani ya watu. Haijalishi mazingira gani ambao wanaishi. Ni wale watoto ambao wakiletwa mbele za watu, anazungumza vitu ambavyo viko mantiki, viko kwenye mpangilio mzuri na ambavyo vinaeleweka. Unaanza kushangaa, mbona bado huyu mtoto mdogo sana, lakini mbona anajua mambo makubwa? Kile ni kipawa kiko ndani yake. Na ishara ya 9 ni kuwa na shauku ya kujifunza. Hii ni ishara pia muhimu kama mzazi kuijua ili kutambua kipawa cha mtoto wako. Kuwa na shauku ya kujifunza. Hii ni ishara ya 9, kuwa na shauku ya kujifunza. Watoto wenye kipawa cha kujifunza wanajivunia kujua mambo mapya.
Na pia mara nyingi hutaka kujua zaidi kuhusu Mungu na ulimwengu. Kwa watoto wenye kipawa hiki cha kujifunza mara nyingi wanakuwa na shauku ya kujua mambo mapya, pia wanatamani kujua zaidi kuhusu Mungu na kuhusu ulimwengu. Kwa ni mtoto ambaye anakuwa ana shauku kujua mambo kuhusu Mungu, anakuwa ni mtu ambaye anataka kujua zaidi kuhusu ulimwengu. Wanakuwa ni watoto ambao mara nyingi wanakuwa reasonable, anakuwa akiuliza maswali ambao wakati mwingine mzazi unashindwa kumjibu kwa sababu anakuwa anafikiria mambo nje zaidi kabisa ya boksi. Anakuwa anafikiria ndani, anauliza kitu ambacho mzazi lazima kwanza ukae chini uweze kumjibu majibu yake, ambayo hayo majibu ataweza kukuelewa. Kwa wanakuwa ni watoto ambao wanakuwa ni wadadisi, wanakuwa ni watoto ambao wanakuwa na hali ya kuuliza vitu mbalimbali. Hawezi kukubali, hawezi kukaa chini bila kuelewa. Anaweza kuona amekaa naye nje, anaona ndege inapita angani, anaanza kuuliza baba au mama au kaka, mjomba, kwa nini ile ndege inapaa angani na kwa nini haidondoki chini? Anakuwa na maswali ambayo yanakufikirisha kama mzazi. Kwa hiyo mtoto lazima ujue kwamba huyu mtoto ana kipawa cha kujifunza. Kwa mtoto kama lazima apate msaada wa kufundishwa. Kwa nasema kwamba kwenye Biblia Takatifu Mithali sura ya 1 mstari wa 5, mwenye hekima asikie na kuongezwa elimu, na mwenye ufahamu afikie mashauri yenye njia. Kwa mtoto kama huyu lazima aongezewe elimu. Lazima ujue kwamba huyu mtoto anahitaji extra mind, anahitaji kupata vitu ambavyo ni vya ziada sana. Kwa kama mzazi lazima uchukue hatua za kielimu ili mtoto aweze kupata mazingira ambayo yatamsapoti kutunza na kukuza kile kitu ambacho kiko ndani yake. Na ishara ya 10 na ya mwisho ni upendo wa haki. Watoto wenye kipawa cha haki wanajali masuala ya haki na mara nyingi wanashughulikia kwa usawa na kwa usahihi bila kwa kujali kabila wala rangi, bila kujali upendeleo. Ni watoto ambao wanakuwa wanafanya jambo wanafanya kwa usawa, pia ni watoto ambao wanafanya kwa usahihi bila kupendelea upande wowote. Unakuta ni mtoto ambaye hata kama na kitu kidogo, kama na ndugu zake, ana marafiki zake, katika kuwagawia kile kitu anagawa bila kupendelea, anagawa kwa usahihi. Kwa anakuwa mtoto mwenye upendo na haki. Kwa siku zote jaribu kufuatilia watoto ambao wanakuwa wana vipawa maalum ambayo Mungu amewabarikia, wanakuwa ni watu wenye upendo, wanakuwa ni watu ambao hawana majivuno, wanakuwa ni watu ambao hawana upendeleo. Kama na kitu ambacho anakijua juu ya maisha fulani, juu ya kitu fulani, kama na ujuzi huwa anautoa sawa sawa jinsi ulivyo. Tofauti na wale watu ambao ni watoto ambao unakuta hawajui vitu, ni watoto ambao hawana kipawa hicho, wanakuwa na mambo madogo na pia wanakuwa ni wachoyo katika kutoa mambo yao. Kwa mtoto kama huyu anakuwa yuko tayari kutoa kile kitu ambacho anacho ili kuonyesha wenzake, mimi najua hadi hapa, na kile kitu ambacho anakifanya kinapata kuinua zaidi, anakuwa na udadisi mkubwa na kufanya zaidi na zaidi, kwa sababu watu watakuwa na appreciate ule uwezo ambao tayari anao. Kwa hizi ni ishara 10 muhimu ambazo zinaweza kukusaidia wewe kujua na kutambua kipawa ambacho anacho mtoto wako. Kwa katika ishara hizi 10 zikusaidia kutambua na kukuza kipawa cha mtoto wako kwa kumwelekeza katika njia ya Mungu, kumfundisha kuwa na tabia njema na kumsaidia kutimiza kusudi la Mungu katika maisha yake. Katika Mithali 22 mstari wa 6 amesema kwamba mulee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata ajapokuwa mzee. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha ajapokuwa mzee. Mungu akubariki sana. Karibu tena tuende kujifunza ndani ya Jehova Media TV online. Kwa siku ya leo nikutakie mafanikio mema na siku njema. Mungu awe nawe mpendwa katika Bwana. Amen.